Twakutukuza, twakubariki, twakuabudu, twakuinua, twakutukuza, twakubariki, twakuabudu, twakuabudu, twakuinua, twakutukuza, twakutukuza, twakubariki, twakuabudu Bwana, twakuabudu, twakuinua, twakubariki. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
Mungu wetu, wewe ni Mungu uliyetukuka, tunakuabudu wewe peke yake, sifa na utukufu unastahili wewe. Sante Bwana kwa yote yaliyoendelea katika nyumba yako. Ni wakati mzuri sasa tunapokwenda kuketi mezani pako, tunakwenda kula chakula cha uzima, chakula cha kiroho, chakula ambacho kinatengeneza maisha yetu yawe mazuri kiroho, ili tuweze kuendelea mbele na safari ya kwenda mbinguni. Sante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemwandaa, ambaye anakwenda kusimama na kunena neno lako. Mtumie tu kama chombo Bwana kwa ajili ya kuwasilisha na kufikisha ujumbe kwetu. Nasi Bwana, endelea kutufunua mioyo yetu, iendelee kupokea neno lako Bwana. Tufinyange na kutufinyanga na kutufinyanga kadiri uwezavyo Bwana, sawasawa na mapenzi yako, ukirarua mioyo yetu ya ndani na nafsi zetu, ukitoa mawazo mabaya, hisia mbaya, ukiweka neno lako lenye nguvu na Roho yako Mtakatifu Bwana akaweze kutuvuvia, tukaweze kusikia neno lako sawasawa. Vyote vinavyokwenda kinyume na neno lako, vyote vinavyokwenda kinyume na mapenzi yako, vyote tunaviseta na kuvitisha chini ya mkono wako na jina la Yesu Kristo vimepata kushindwa katika jina la Yesu. Tunakataa usingizi, tunakataa uvivu, tunakataa mawazo mabaya yanayoingiliana kutoka hapa na kwenda pale, mawazo ya fedha, mawazo ya uchumi mgumu, mawazo ya watoto, mawazo ya biashara. Basi Bwana, tupe kusikia katika nyumba yako, tupe utulivu hemani mwako, maana tunapokuja hemani mwako tuna maswali mengi yanahitaji majibu, tuna mizigo tunahitaji kutuliwa, hatuna amani tunahitaji faraja. Baba, shughulika na kila moyo wa mmoja mmoja.
Kutana na nafsi ya kila mmoja, kutana na maono ya kila mmoja, kutana na mahitaji ya kila mmoja kupitia neno lako, ukaseme naye mmoja mmoja Bwana. Na mwisho wa safari yetu ya ibada ya siku ya leo, tukaondoke na amani nyumbani mwako. Kila mmoja amechota sawasawa na jinsi ambavyo umekusudia siku ya leo. Sante kwa ajili ya watoto ambao ni kanisa la kesho na taifa la kesho Bwana, wanapoenda katika kipindi chao. Baba, wasimamie walimu wao, kuwa na watoto hawa wakapate kuwa na usikivu, wayasikie maneno yako watakayofundishwa na mausia ya watu wazima na walimu wao, maana hawataiacha njia yao kama tutawafundisha katika Bwana na katika kuwalea katika Bwana. Njia yako hawataisahau hata watakapokuwa wakubwa. Sante Bwana, Roho wako Mtakatifu atatuhudumia, ashuke na apate kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amina.
Uhuru wa Yesu. Niungane pamoja na mchungaji kwa salamu na shukurani nyingi kwa ajili ya kanisa hili. Kama ambavyo mama amesema, ni kweli mlitupokea vizuri kwa kanisa hili. Tumefanya kazi pamoja nanyi kwa muda wa miaka hiyo 5, na kweli tumeona wema wa Bwana kutoka miongoni mwenu. Kama ambavyo amesema mama kwamba kama ingelikuwa ni maamuzi yetu sasa kwamba uhamisho tusitishe kwanza, tustaafie hapa Changanyikeni, maana miaka michache imebaki ya kustaafu. Lakini kwa sababu ni kazi ya Bwana, tulisema popote pale ambapo utatupeleka tutaenda kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ndio maana tuko tayari kwenda kwa kazi ya Bwana. Niseme kwamba Bwana abariki sana watumishi wa Mungu, waumini wa kanisa hili, kwa kutukaribisha, kutupokea, kutuhudumia kwa kazi ya Bwana. Kazi yenu na taabu yenu sio bure mbele za Bwana. Ile Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 ukisoma pale utaona mambo kama hayo. Taabu yenu sio bure mbele za Bwana na thawabu kubwa. Kwa hiyo msichoke kutenda mema, kuna siku mtavuna kwa wakati wake. Na baada ya kusema hayo sasa tuingie kwenye neno la Mungu, itaambatana pia na kuweza kuliaga kanisa rasmi. Somo la pili ni kitabu cha Wakorintho ya pili, ile sura ya 13 mstari wa 11 hadi mstari wa 12. Ni neno ambalo linaambatana na kuaga kwetu kwenda kufanya kazi ya Bwana kituo kingine. Ni maneno ya mtumishi wangu Paulo ambaye alifanya kazi ya Mungu sehemu nyingi kama mwinjilisti. Ukisoma habari za Paulo ni kwamba alifanya kazi kwa mazingira magumu. Wakati mwingine kuna sehemu alifika mahali akapigwa viboko 40 kasoro moja mara 5, lakini akasonga mbele kuifanya kazi ya Bwana. Paulo huyo huyo mtumishi wa Mungu, wakati mwingine akiwa safarini kwenda mahali fulani, akiwa baharini, matanga akavunjika kule, akapata matatizo, msukosuko mwingi, lakini alifanya kazi ya Bwana kwa nguvu zote. Wakati mwingine kuna mahali Paulo aliweza kutukanwa, akanena vibaya wakati mwingine na wale watu ambao walikuwa wanawaongoza, lakini Paulo hakukata tamaa, akaifanya kazi ya Bwana kwa nguvu zote na bidii zote bila kukata tamaa. Ndio ukisoma katika maandiko kwamba mtume Paulo ni kwamba ameandika nyaraka nyingi zaidi kuliko mitume wengine wote. Huyo ni mtumishi wa Mungu Paulo. Kwenye sura hii ya 13 sasa Paulo alikuwa anawaaga, anaenda mahali pengine kuifanya kazi ya Bwana, lakini alipenda ya kwamba watu wale watumishi wa Mungu na Wakristo ambao waliwapata kwa jina la Bwana, alihitaji awaachie neno la msingi katika maisha yao wanapoishi na kutumika kumtumikia Bwana katika maisha yao.
Akionyesha kwamba hata yeye mtumishi wa Mungu alikumbana changamoto nyingi katika maisha yake ya utumishi, na akasema kwamba hata wao katika maisha ya Ukristo ni kwamba watakumbana changamoto nyingi, lakini akawatia moyo kwa kusema maneno machache, maneno matano kuwatia moyo anapowaaga, anapoondoka kwenda mahali pengine. Alizungumza maneno matano ambayo sasa tunapenda pia hata sisi tujikumbushe na kuyazungumza kama watu wa Mungu tunapofanya kazi ya Bwana. Paulo alisemaje? Nisome kama ambavyo imeandikwa. Akasema hivi: hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Nirudie kusoma. Hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Katika somo hili tunapenda tuzungumzie nini? Nimesema hivi, tunahitaji tuzungumzie mambo matano aliyotamani Paulo kuyaona kwa kanisa la Korinto. Mambo matano ambayo alipenda kuyaona Paulo kwa kanisa la Korinto baada ya kuondoka kwake. Paulo alipenda kuona mambo gani kwa watu hawa anapoondoka kwenda mahali pengine kufanya kazi ya Mungu ambayo ni ya msingi kuwajenga, kuwaimarisha katika maisha ya imani walipokuwa wanafanya kazi ya Bwana? Ni mambo gani hayo? Jambo la kwanza, Paulo alitamani ya kwamba watu wale watimilike katika imani. Paulo alitamani wa Korinto, watu wa Mungu ambao wanasafiri kwenda mbinguni, ni kwamba watimilike katika imani. Kwa nini akasema watimilike katika imani? Mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anafanya kazi ya Mungu, wakati mwingine alijiona kwamba ni dhaifu kwa watu wa Korinto. Unajua kanisa la Korinto lilikuwa na mchanganyiko watu mbalimbali, kulikuwa na matajiri, kulikuwa na watu wa kawaida, kulikuwa na masikini, kulikuwa na watu wenye nguvu, nguvu ya kimwili, lakini kiroho walikuwa ni nini? Wamepungukiwa. Ndiyo maana akatamani ya kwamba ile imani yao iweze kutimilika, wasiangalie mambo ya mwili, nguvu za mwili, utajiri wa mali na vitu vingine. Alihitaji kwamba imani yao iweze kutimilika na waweze kuendelea kufurahia katika maisha ya kumtumikia Mungu. Kwa Paulo, kwa udhaifu wake, akatamani kwamba maisha ya kiroho waweze kutimilika. Paulo huyo huyo aliwaona Wakorintho ni kwamba ni watu wenye walio hodari. Paulo huyo aliwaombea watu wale kwamba waujue upendo wa Kristo wapate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Lengo lake lilikuwa ni nini? Hakupenda ya kwamba baada ya kuondoka kwake warudi nyuma na kumwacha Bwana. Cha msingi wasimame imara kumtazama Yesu, kusonga mbele katika maisha yao, ili siku moja wasimame mbele za Bwana kupokea tuzo na thawabu kwa yale ambayo waliyafanya katika maisha yao ya imani. Ndicho ambacho Paulo alitamani kwa maisha ya hawa wa Korinto. Na sisi tunapoliaga kanisa hili tunatamani ya kwamba mtimilike katika imani, wala msiyumbeyumbe katika maisha yenu na kuweza kumwacha Bwana wakati mwingine. Inawezekana sisi inaweza tukawa dhaifu katika hali fulani, labda ya kimwili, na hali fulani labda ya sehemu fulani, lakini ni kwamba hatupendi ninyi muweze kuyumbayumba katika maisha ya imani. Msimame imara kuifanya kazi ya Bwana pamoja na watumishi wa Mungu ambao tunawaachia kazi ya Bwana kuisogeza mbele huduma ya Bwana. Sisi tumefanya kwa sehemu yetu.
Na watumishi wa Mungu watakuja kufanya kwa sehemu yao, lakini lengo ni kwamba kuwasogeza kutimilika katika imani. Lengo ni kwamba kumleta kila mtu mtimilifu katika imani. Ndiyo ombi letu tunapoaga na kuondoka, mtimilike katika imani. Hatujaweza kufika nafasi ya kupigwa viboko sisi kwa imani yetu kama Paulo mtumishi wa Mungu, lakini yeye pamoja na hayo, kisoma kule nyuma, alikumbana na mambo mengi, lakini akasema nayasahau hayo na achutumilia mbele, nikimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu. Paulo akasonga mbele kwa kazi ya Bwana. Nasi tunaomba kwamba tunapoacha, songeni mbele kwa kazi ya Bwana, wala msiyumbeyumbe, msimame katika imani ya kweli. Acha ufundisho potofu ambayo katika ulimwengu huu sasa yasiyopotoshe na kuiacha njia ya Bwana, bali msimame imara, mtimilike katika imani. Hilo ni jambo la kwanza. Sababu za alizomfanya Paulo kwamba atimilike katika imani zilikuwa ni nini? Paulo kulikuwa na mambo ambayo alimfanya atimilike katika imani. Ni mambo gani hayo? Paulo mtumishi wa Mungu, kulikuwa na kipindi alifanikiwa katika maisha haya, katika sehemu zingine alizoenda akafanikiwa, lakini alipoenda mahali pengine akapungukiwa na mahitaji ya mwili, akapata kushinda njaa wakati mwingine, na vingine akaishiwa. Lakini Paulo kwa sababu alijua kwamba yule ambaye amemuita ni kwamba hawezi kumwacha, yuko pamoja naye, akasema kama ndege wa angani hawapandi, hawavuni, lakini Mungu anawalisha. Ndipo akamtazama Yesu peke yake, akasonga mbele katika maisha ya utumishi, maisha ya imani. Ukisoma mahali pengine alipoishiwa, alianza kufanya kazi ya mikono, hata kushona mahema wakati mwingine, ili kazi ya Bwana isonge mbele, asiweze kuwalemea watu wa Mungu. Kafanya kazi ya Mungu kwa mikono yake kupata mahitaji, na neema ilipoweza kupatikana ni kwamba walimhudumia, lakini hakuhitaji kuwalemea watu wa Mungu, akaifanya kazi ya Bwana. Niseme nini katika sehemu hii? Tumishi wa Mungu sasa watakuja kwa kazi ya Bwana, wapo kutumikia kanisa hili. Niombe ya kwamba muweze kuwatunza, mwahudumie katika mahitaji ya kimwili, ili kwamba kazi ya Bwana waifanye kwa nguvu zote. Wakati mwingine wakiishiwa, mtashangaa wanaanza kuenda mahali pengine mashambani kujitafutia. Tatizo ni nini? Inawezekana tumewasahau huduma ya nini? Ya kimwili, lakini wapo kwa ajili yetu, wapo kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ni watende kazi ya Bwana kwa nguvu zote. Hebu muwajali. Hawa ni vijana wenye nguvu nyingi. Naamini ya kwamba kaa pamoja nao vizuri ni kwamba wataisogeza huduma ya Bwana kwa nguvu zote. Kanisa, msianze kuwazungumza vinginevyo. Kuna sehemu moja nilikutana na mtumishi mmoja, akawa anafanya kazi ya Mungu kwa nguvu zote. Kama ni kutembelea, anatembea kwa siku zote, asubuhi mpaka mjioni, usiku anakuja kulala amechoka, akaisahau na familia yake. Cha kushangaza ni kwamba ile shati yake pale mgongoni ikachanika, ikabaki ukose tu wa nini, wa kola. Lakini akaifanya kazi ya Bwana kwa nguvu zote. Lakini kanisa lile ni kwamba likasema anafanya kazi ya Bwana, amesahau hata shughuli za kibinadamu, si alime na yeye. Ni watu wa Mungu hao wakaanza kufanya nini? Kumsema vingine kwamba yeye ni kazi ya kuombaomba tu, afanye kazi kwa mikono yake pia. Ni ile kusahau huduma ambayo tumeitiwa kufanya shambani mwa Bwana. Tatizo ni nini? Ni kwamba anapoishiwa afanyeje mtumishi wa Mungu? Nitaji kula, Na akikusomesha, taji kujenga wakati mwingine, lakini hana mahitaji, atafanya nini? Nikifika ustaafu sasa, ya kushangaza kistaafu, anasema toka kwa nyumba yetu tunaleta nani? Mtumishi mwingine. Lakini ni nini? Tunasahau wajibu wetu kama nini? Kama kanisa. Mtumishi wa Mungu wapo kwa kazi ya Bwana, hebu mwatunze, mwajali, ili wasipungue na nini? Na mahitaji ya mwili huu. Paulo mtumishi wa Mungu akasema kwamba Wafilipi 4:14 akasema neno moja, akasema kwamba nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmehuishwa tena fikira zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiria hali yangu, lakini hamkupata. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote, na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Akasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini mlifanya vema mliposhirikiana nami katika dhiki yangu. Baada ya muda wakajua kwamba kumbe Paulo yuko kwa ajili ya kazi ya Bwana, wakamjali, wakamhudumia, ndipo akafanya nini? Akafurahi kuifanya kazi ya Bwana, akawapongeza, akawashukuru na akaifanya kazi ya Bwana mahali pale. Baada akaenda mahali pengine kwa kazi ya Bwana, lakini hakuwa na huzuni. Mtumishi wa Mungu alikuwa na furaha kuifanya kazi ya Bwana, tujua kwamba siku moja atapokea nini? Thawabu katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tuko kwa kazi ya Bwana, kuifanya kazi ya Bwana. Hebu kumbuke wajibu wetu kama watu wa Mungu. Jambo la pili, jambo gani ambalo Paulo alipenda kuachia kwa Wakorintho? Ile Zaburi ya 77 mstari wa 2, kuna mambo ambayo alipenda waachie watu wa Mungu wanapofanya kazi ya Bwana. Alipenda waweze kufarijika. Alipenda waweze kufarijika katika maisha yao ya kuweza kumfuata Bwana. Kwa nini akapenda wafarijike? Ni kwamba Paulo alipokuwa anaondoka kwenda mahali pengine, wale watu walioweza kumpenda kwa kazi ya Bwana, wengine waliumia, wakahuzunika, wengine walipata hata kulia wakati mwingine kwamba tutapata wapi tena mtumishi mwingine, ameondoka Paulo. Walianza kuwa na huzuni kama kwamba sasa kazi imefanya nini, imerudi nyuma. Lakini akasema kwamba walipaswa wafarijike. Wanapofarijika wafanye nini sasa? Akasema walipaswa kumpazia Mungu sauti zao kama Daudi mtumishi wa Mungu alipokumbana na changamoto, ni kwamba alimpazia Mungu sauti yake katika tabu yake, akamtafuta Bwana na mkono wake Mungu ulinyoshwa kwake, wala haukuweza kulegea. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maisha ya watu wa Mungu. Kipindi kile watu wa Korinto walipata watumishi wengi, hatimaye wakaanza kuwagawa makundi, wakaanza kusema sisi ni wa Paulo, sisi ni wa Kefa, sisi ni wa Apolo, sisi ni wa Kristo. Kwa hiyo akasema, je, huyo Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Na akasema sisi sote ni wa nani? Ni wa Kristo. Wengine wote wala ni nini? Ni watumishi wa Mungu ambao tunajenga katika msingi mmoja kwa kazi ya Bwana. Hakuna sababu sasa kumgawa Kristo katika makundi mengi. Ninyi farijikeni. Ninapoondoka mimi Paulo, ni kwamba kuna mwingine atakuja kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mfarijike wala msihuzunike. Hiyo ni nini? Mambo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi inawezekana wakati mwingine mlipotangazwa kwamba Mchungaji Manala amehamishwa kwenda Mbagala, inawezekana wengine mliumia, si ndio? Kwa hali ya kiroho kwamba nimeumia sana. Hayo ni mambo ya kawaida. Unapoondoka, unapoaga, inapokuwa ni hivi, wapo watakaweza kuumia, lakini ni mambo ya kawaida. Cha msingi kwamba niwatie moyo kwamba hebu mfarijike, msihuzunike, kama Paulo aliwatia moyo watu hawa wasihuzunike, bali wamtazame Bwana, kumpazia sauti zao, na kwamba Bwana hakuweza kuwaacha wala kulegea, akasonga mbele kwa kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, Paulo akasema kwamba anapowacha, cha msingi walipaswa kunia mamoja. Walipaswa kunia mamoja wao kwa wao, kwa mfano wa nani? Wa Yesu Kristo. Bali sema kwamba mimi na Baba ni nini? Tuko umoja. Unapomwona Yesu, unapomwona Roho Mtakatifu, unapomwona Mungu Baba, ni kwamba walikuwa pamoja, kitu kimoja, kuifanya kazi ya Bwana. Nikasema kwamba hata ninyi mnapaswa kunia mamoja, kwa moyo mmoja, kwa kinywa kimoja, na kwa sihi ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo wote wanene mamoja, wala pasiwe na nini na faraka kwao. Wanie mamoja, wala kusiwe na nini na faraka kwao. Kwa nini? Sababu ya msingi kunia mamoja ni kwamba kazi ya Bwana, yale ambayo tunayoyafanya tukiwa na nia moja, yataweza kufanya ni kufanikiwa. Lakini tukiwa labda mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi, mnavutana vutana, ni sawa na mtu ambaye yuko baharini kwenye mtumbwi wa makasia. Wengine wamekaa wanapiga makasia kwenda mbele, wengine wamekaa wanapiga kwenda wapi? Nyuma. Mtumbwi ule ni kwamba hautaweza kwenda mbele, hautaweza kwenda nyuma. Matokeo yake ni nini? Ni kuyumba yumba, na mwisho nini? Kupinduka na nini? Na kuzama. Kwa nini? Kwa sababu wale watu hawako na nia moja, hawako pamoja kwa kazi iliyokuwa nayo. Ni sawa sawa na watu wa Mungu, kanisa la Mungu. Tuna viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, wahudumu wa kanisa, viongozi wa idara, waumini wa kawaida. Ni kwamba tunapaswa tunie mamoja, tuwasikilize watumishi wa Mungu wanapotuelekeza na kutuongoza, tunie mamoja. Tuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyafanya. Mchungaji Ruma ataweza kuyaona kwenye mpango wetu, yako mambo mengi ya kuweza kufanya. Yote yale pasipokuwa na nia moja, ni kwamba tutabaki vile vile. Hebu ni wasihi kama Paulo ambaye aliweza kuwasihi watu wala kwamba wanapaswa kunia mamoja, wala pasiwe na nini na faraka kwao. Maneno hayajengi. Lengo lake ni nini? Ni kubomoa tu. Hebu nieni mamoja kwa kazi ya Bwana, kama ambavyo Paulo alizungumza kwa Korinto. Akasema, basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe na faraka kwenu, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ambalo Paulo alipenda kuwaachia Korinto, alisema ya kwamba wakae kwa amani. Alipenda wakae kwa amani. Zaburi ya sura ya 4 ule mstari wa 8, wakae kwa amani. Kwa nini alipenda wakae kwa amani? Kwa nini Mungu anapenda sisi tukae kwa amani? Unapokaa kwa amani ni kwamba unaweza kulala na kupata usingizi.
Kwamba amani ipo. Lakini kama amani haipo, ni kwamba usingizi wako utakuwa ni nini? Wa mang'amung'amu. Nakumbuka mwaka wa vita ya Uganda na Tanzania, ni kwamba vita ilipoanzia kule Kagera, tulikuwa na kaka yangu alikuwa anafundisha kule Kagera kule. Idi Amin alipoanza kupiga mabomu yake, akaanza kwenye shule yake alikuwa anafundisha pale. Yalipoanguka kila mmoja akajua yeye mwenyewe, walienda kukuta mahali pengine, na kwamba amani haikuwepo. Alipokuwa anatuma mabomu yake huyo bwana, wanaingia kwenye mahandaki, wanajificha mle. Wanapoingia kwenye mahandaki mle, wanakutana na yale majoka makubwa kabisa yamejikunja tu, wanasogeza hivi tu pembeni, na wanafanya wanajibanza mle mle. Kumbe na wanyama, iwe nyoka iwe nini, huwa wanapata shida, wanakosa amani, wanakosa hata nini, hata nguvu ya kwani kujihami. Nini? Kwa sababu ya mambo kama hayo. Ni sawasawa na sisi, ni kwamba yakiunguruma hapa, hakuna ambaye atabaki kanisani hapa, si ndio? Kila mmoja atachomoka hapo hapo hapo, na wakati mwingine mahali pengine tu. Nini? Amani haipo. Lakini kama watu wa Mungu, kwa kazi ya Bwana tukikaa kwa amani, na kwamba usingizi utalala usingizi mzuri tu, na Bwana atakujalia kukaa salama, na utaamka kufanya kazi ya Bwana. Kwa nini? Amani ipo. Lakini kama amani haipo, humo kichwani yakuwepo mengi tu yanaongea ongea humo, unaanza kuona vitu vingine vya ajabu ajabu tu. Nini? Amani haipo. Paulo mtumishi wa Mungu akasema ili wafanye kazi ya Bwana vizuri, wakae kwa amani, waitafute amani, kama ambavyo Waebrania 12 mstari wa 14 nasema, tafuteni kwa bidii kuwa na nini? Na amani na watu wote, na huo utakatifu ambapo hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nini? Asipokuwa nao. Kwa hiyo Paulo aliliona hilo, akalizungumza kwa ajili ya watu wale kwamba wakae kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Nasi watu wa Mungu tunapowaacha, hebu kaeni kwa amani. Hebu kaeni kwa amani, kama ambavyo Yesu alisema, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na nini, msiwe na woga. Yohana 14 mstari wa 27 unaweza kuona maneno kama hayo. Kasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Kawatia moyo wanafunzi wake, kawaachia amani, wasifadhaike wala wasiwe na woga, kwa sababu amani aliwaachia. Sivyo ambavyo ulimwengu unaweza ukawaachia, bali amani yake ilikuwa ni amani ya milele, amani ya mpendeza Bwana yakawaachia. Kwa Yesu anatuombea, Yesu ametuachia amani katika maisha yetu. Hebu tuweze kusimama katika amani hiyo tunapofanya kazi ya Bwana. Jambo la mwisho la tano ambalo Paulo aliwaambia Wakorintho, akasema kwamba kumruhusu Mungu wa upendo na amani kuwa pamoja nao. Kumruhusu Mungu wa upendo na amani kuwa pamoja nao. Waraka wa pili wa Yohana ile sura ya kwanza na ule mstari wa 3 akasema maneno haya, akasema neema na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo mwana wa Baba zitakuwa pamoja nasi katika kweli na Na upendo. Kwa hiyo neema na rehema na amani zinatoka kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo mwana wake pekee, ndipo ambazo ziko pamoja nasi tunapomtumikia Bwana katika kweli yake na upendo, kwamba neema inatufuata katika maisha yetu. Baada ya kusema hayo sasa, Paulo kwa Wakorintho, maneno hayo yote, sisi kama watu sasa wa Mungu tunaoifanya kazi ya Bwana, tunapaswa tuchukue mambo gani sasa siku ya leo tunapoagana pamoja? Jambo la kwanza, tunawasihi mtimilike katika maisha ya imani. Jambo la pili, tunaomba muweze kufarijika. Hili lisiweze kuwaumiza. Hili ni jambo la kawaida. Sisi ni watumishi wa Mungu ambao tunapita. Leo niko hapa, kesho niko kule. Ni kawaida ya watumishi wa Mungu, watumishi wengine wa serikali. Hayo ni mambo ya kawaida. Tunaomba mfarijike. Jambo la tatu, tunaomba mnie mamoja. Jambo la nne, tunaomba mkae kwa amani. Na jambo la tano, tunaomba Mungu awe pamoja nanyi, muendelee kufanya kazi ya Bwana siku zote. Ndipo Wakorintho ya kwanza ile sura ya 15 mstari wa 58, Paulo akasema kwamba basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua kuwa taabu yenu sio bure katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, tunawatakia neema na baraka za Bwana. Tunapoondoka, tunawaacha na watumishi wa Mungu. Hebu fanyeni kazi ya Bwana kwa nguvu zote, mkishirika pamoja na nani? Mtumishi wa Bwana. Nasi pia mtuombee kwa kazi ambayo tuifanya kule, kwa mambo mengi tutafanya kule, lakini tuyafanye kwa kipindi ambacho tutafanya kule, na mtu ukifika wa kuondoka kaondoka kwenda mahali pengine, labda kabla ya kustaafu, lakini tunaomba kwamba Mungu atutangulie, tuongoze, mzidi kutuombea kuifanya kazi ya Bwana. Na tunakaribisha sana, karibuni Mbagala. Bwana asifiwe. Na Bwana atubariki sana.